Ya ushindi wa Azam ameonyesha kuwasaidia sana Simba kupunguza gap kati yako na mtani. Je, unahisi ndio wakati wa Afrika wa kuamka na kuendelea kufukuzia ubingwa wa ligi kuu?
Yaani ubingwa wa ligi kuu hauna shida kwa Simba Sports, wala sio masuala ya kufukuzia. Ni muda tu utafika, utaona bingwa anatangazwa Simba, sio Yanga. Ina maana kitendo cha Yanga jana kufungwa tayari ashajiona kwamba yeye ana makosa mengi sana. Kwa hiyo nina imani kuna watu wengine humo watachukua, sababu ukija ukimchukua Coast na Yanga, wachezaji wa Yanga na wachezaji wa Coast ni sawa, unaweza kuwapa sare, si ndio maana yake? Lakini pia anaweza akafungwa Yanga. Unaona, ni mimi mwenyewe nikija nikimchapa Yanga, sina chukua ubingwa bila wasiwasi. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi sitaki kuongea mengi sana kwamba ubingwa wa ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara, nina imani kabisa Simba Sports na asilimia 99 ya kuchukua kuliko Yanga. Sababu Yanga sasa hivi ndio tayari ashapepesuka. Kinachofuata sasa hivi Yanga ni kipigo sare, kipigo sare. Kwa mujibu ninavyomuona anavyocheza ligi ni mtu ambaye tayari ashapepesuka. Kwa hiyo Simba Sports Club hakuna cha kusema umefagiliwa njia na Azam. Ni kwamba kila mtu ashinde mechi zake na kila mtu acheze mechi zake. Kwa hiyo kwa hili Yanga alilofanya jana, namuona kabisa Yanga Afrika anaenda kuniachia ubingwa mimi Simba kuuchukua msimu huu, japokuwa ubingwa wenyewe wa Tanzania bara unakuwaga na mambo mengi, unakuwa na vitu vikibao, unachagizwa na vitu vingi, lakini na imani mimi kwa jinsi nilivyojipanga kwa sasa kuelekea mashindano ya ligi kuu, mimi ubingwa nachukua bila wasiwasi. Kuna staili ya ligi kuu itakao tuicheze, tumeshagundua tunaichezaje, tushagundua. Alipokuwa anacheza Yanga miaka miwili kachukua, huu mwaka huu sasa mpaka dakika hii tumeshamgundua Yanga achezaje ligi, na sisi tumejipanga kwa ajili ya kucheza ligi kwa jinsi anavyocheza ligi. Anacheza nje, anacheza ndani, na sisi pia tunajipanga kucheza nje, kucheza ndani. Maana yake nje, maana yake ndio kama vile unaweza ukaenda golini kama pale ukakota kitu, watu wakajua kama ni ushirikina, unafunga timu pinzani, unachukua point tatu. Na imani hata Yanga pia alichukua ubingwa pia kwa kuokota mataulo ya timu pinzani. Kwa hiyo zile imani zile na zile viashiria vile vinasababisha timu ichukue point tatu. Kwa hiyo kwa sababu nimeshavigundua kwa sasa, simuachi Yanga katika kuchukua taji la ligi kuu ya NBC ndani ya nchi hii. Simwachi tena, mara mbili namtosha. Na mimi sitaki avunje rekodi yangu ambayo nimeweka kuchukua back to back mara nne, kuchukua mara kwa mara mara nne mfululizo. Sitaki Yanga achukue hivi. Nataka sasa aishie mara pili, hii mara tatu sasa hivi. Nirudi mwenyewe mwenye nchi yangu, nirudi mwenyewe mwenye mpira wangu, nirudi mwenyewe mwenye uwanja wangu wa Benjamin Mkapa. Na sasa hivi kizuri zaidi, ndugu mtangazaji, uwanja umefunguliwa sasa. Kama Yanga na Azam wamecheza pale. Kwa hiyo hata mimi sasa nina imani ule uwanja utakuwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya kucheza baadhi ya mechi za ligi kuu nitacheza pale. Na mimi nikirudi pale kwa Mkapa, blaza, kuanzia Yanga mwenyewe na wengineo hakuna ambaye atasalimika kutoka kufungwa na Simba Sports kwa jinsi ambavyo ninajipanga. Ninachopenda tu sisi huwa mara nyingi sana tunakuaga na sera yetu moja kama Simba. Ile sera yangu Simba nguvu moja. Ile pale ndio inahitajika zaidi tuweze kuifanya. Na mfano mzuri nitakuonyesha kwa National Al Ahly, sababu ndio mechi inayofuata mbele yangu ndani ya Benjamin Mkapa. Tunashindwaje? Na tuna sera yetu nyingine kwa Mkapa atoki mtu. Kwa hiyo nina imani kabisa kwa viashiria hivi, kwa masaizi, kwa jinsi tulivyojipanga na tunavyojiamini wana Simba, na tukichagizwa na bilionea tajiri kijana Afrika, tajiri namba 18 Afrika kwa watu wazima, tajiri namba 28 Afrika na duniani. Kwa hiyo nina imani kabisa Mo Dewji atatuchagiza kuelekea kumfunga National Al Ahly katika uwanja wa Mkapa Stadium. Kwa hiyo ubingwa wa ligi kuu NBC Simba na asilimia 99 na uchukua, ubingwa wa klabu bingwa na asilimia 85 kuchukua, ubingwa wa Azam Federation Cup na asilimia 99 kuchukua ubingwa huo, kwenda kurudisha ule ufalme wangu wa Tanzania na Afrika. Huwezi ukawa nafasi ya tano ukacheza kama Yanga, huwezi ukawa nafasi ya tano ukacheza kama Azam. Ukishakuwa nafasi ya tano unacheza kama National, unacheza kama Wydad, unacheza kama Raja. Ni ngumu sana kucheza kama wengine wengine. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu, ndugu mtangazaji, na kuahidi na hii kanayo, kuanzia sasa narudisha ufalme wangu uliopotea na ulioshushwa mpaka sasa hivi katika kucheza baadhi ya mashindano makubwa na baadhi ya mechi zinazofuata mbele yangu. Kwa hiyo sina shida nalo. Ubingwa ligi kuu ndani ya Msimbazi, ubingwa wa klabu bingwa ndani ya Msimbazi, ubingwa Azam Federation Cup ndani ya Msimbazi, kwa sababu jeuri na viongozi bora na wanachama wa klabu ya Simba bora na washabiki bora. Sasa hawa watu watatu hao, hivi vitu vitatu vinanichagiza mimi kuwa na jeuri ya kwenda kuchukua mataji yote ndani ya nchi. Lakini sio kazi nyepesi, bali natakiwa nifanye kazi kubwa, na mimi hiyo kazi nitaifanya bila malipo, bila chochote, na kujitoa kuweza kuishangilia timu yangu kama shabiki, na viongozi nao watimize majukumu yao kama viongozi, na wachezaji nao wavuje jasho tuwaone. Mimi nina imani tukifanya vitu vitatu tunachukua ubingwa wa NBC, tunachukua ubingwa wa klabu bingwa, tunachukua ubingwa wa Azam Federation, na tunabakia katika ushujaa wetu ndani ya nchi. Kuna mtu anakuja kutugasigasa, anajiona naye anajua, tunataka tumrudishe kule kule aliko, ili angalau naye awe sasa asiwe na furaha zaidi katika mashindano mengine ambayo yanakuja, kwa sababu mimi ndio mkubwa katika Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nitashindana na wenzangu ambao wana renki za CAF Zile ambazo ziko juu, tano bora, sita bora, 10 bora, wale mimi ndio nitashindana nao. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ya kwangu mimi ni hayo tu katika kutoa taswira zangu mechi ya jana na kuelekea mechi ya Simba na National Al Ahly, na vile vile kuelekea mashindano mengine, na jinsi ninavyoona mwanga katika kuchukua ligi kuu ya Tanzania bara baada ya Yanga kupotea, na Yanga atapotea sana. Na mimi nina imani mechi na Coastal Union Yanga hatoki, mechi na Simba Yanga hatoki, hasa ubingwa anachukuaje? Kwa hiyo ya kwangu ni hayo mtangazaji, kuelekea mashindano hayo yote, lakini pia nawaheshimu Yanga na waheshimu Azam, lakini sasa mimi nimechoka kuwaheshimu kwa asilimia hizo zote, ninakuja kuwapiku nini nikae mwenyewe pale juu. Maana nimeona maneno maneno yamekuwa mengi sana ambayo hayana tija, mara oh si Ngoma hajui, Kapombe hajui. Sasa ninakuja kuonyesha taswira jinsi gani Ngoma nimemsajili, jinsi gani Kapombe bado yupo ndani ya Simba, na jinsi gani Simba imeitwa Simba Afrika, mnyama ambaye hana mpinzani.